Naitwa Agustino Nyamamba, ni mwalimu wa neno la Mungu kwa neema ya Mungu. Yes, na leo katika mfululizo wa somo letu linalosema maombi yenye dai la ukamilifu wa kusudi la Mungu, ikiwa ni mfululizo wetu wa siku ya 14 au sehemu ya 14 ni hii: itegemee au tumia kiashiria cha amani ya Mungu na furaha ya Mungu ili kushinda mazingira na hali mbalimbali unazopitia ukiwa unatekeleza kusudi la Mungu ukiwa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wow, Mungu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Tukitizama katika kitabu cha Yeremia 33:3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya. Na kwa leo tutatizama katika kile kitabu cha Mathayo pia, Mathayo mtakatifu sura ya 6 mstari wa 32 na 33. Nimesema hivi 33 na 34, kumradhi. Nasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Na hayo utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha siku kwa maovu yake. Ukisoma hapa na pia ukirudi yule mstari wa 32 nasema hivi: kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo. Kwa hiyo kipaumbele kikubwa ni nini? Utafute kujua ni mambo gani iliyo wajibu wako na ni haki yako mbele za Mungu kushughulika nayo, ambayo yanagusa moja kwa moja ufalme na haki yake. Kwa nini? Unapozungumzia kuishi ukitumikia kusudi la Mungu, maana yake unazungumzia kuwa ni sehemu ya ufalme wa Mungu, mtendakazi pamoja na Mungu. Maana yake unatumikia ufalme wa Mungu na mfumo wa ufalme wa Mungu, serikali ya mbinguni au serikali ya mfalme ambaye ni Mungu wetu, mfalme mkuu, anahusika na kututunza sisi ambao tunatumika ndani yake. Kwa hiyo anashughulika na uhitaji wetu, lakini anachotaka kitu gani? Tulenge kwa ajili ya mapenzi yake, tujue. Kwa hiyo sasa si kitu chepesi kuacha kufocus katika mambo yale ambayo ni mahitaji kulingana na changamoto mbalimbali tulizo nazo na kelele nyingi zilizopo katika ulimwengu, kwa itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo amani na furaha inayotoka kwa Mungu ambayo inaingia ndani yetu kwa kuwa Roho Mtakatifu uko ndani yetu. Roho Mtakatifu anaiweka ndani yetu kama kiashiria cha kutuashiria, kwa sababu amani ya Mungu na furaha ya Mungu yote ndani yake ni ishara ambayo ndani yake ina sauti. Katika Roho Mtakatifu hiyo ni sauti, ni lugha ambayo Mungu anaitumia, anamuelewesha mtu ambaye anaiweka moyoni mwake. Ndio maana Biblia ukisoma katika mazingira tofauti tofauti, unaweza ukaona inajaribu kutuwekea baadhi ya mambo. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Wafilipi, tazama kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 ukianzia mstari wa 4 hadi wa 6, Biblia inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Tukienda mstari wa 6 nasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Sikia hapa mwanzoni mstari anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Alafu nasemaje? Msijisumbue. Na katika Mathayo tumeona hiyo neno kwamba msijisumbue au msisumbukie kesho yenu. Sio kwamba usiweke mipango, lakini kama ni mipango kuhusu kesho yako, Mungu anaiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ukitizama katika ule mstari wa 6 unasema hivi, haja zenu na zijulikane na Mungu. Hafu nasemaje? Na amani ya Mungu, amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu, itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa nini? Ghafla unapewa mtazamo na nia iliyoko moyoni mwa Mungu juu ya mazingira uliopo na kwa namna gani Mungu ana nia ya kutaka kukufikisha kesho yako ukiwa unatumikia kusudi la Mungu, na kwa namna gani atashughulikia maisha yako, ataweka nia yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili kitokee kitu gani? Oh my God. Ili ndani yako uwe na furaha. Kwa nini? Ndio maana furaha ya Mungu, unaweza ukashangaa kuna mambo mengi yamekusonga, lakini ghafla uko na furaha ya Mungu. Furaha ya Mungu, ukisoma kitabu cha Nehemia, Nehemia 8, Nehemia 8 mstari wa 10, Biblia inasemaje? Inasema hivi, kile kipengele cha mwisho inasema hivi, maana siku hii takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwa nini? Furaha ya Bwana au furaha ya Mungu ndani ya mioyo yetu inatupa nguvu ya kuendelea mbele, inatupa nguvu ya kuendelea mbele. Kwa nini? Furaha ya Bwana ni ishara kwamba nguvu za Mungu au uwepo wa Mungu wenye kuachilia msaada uko pamoja na sisi, au uko pamoja na yule ambaye moyo wake uko na hiyo furaha ya Bwana. Lakini huko anasema hivi, hii ukisoma Kolosai sasa tulikotoka, anasema hivi, anasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Kwa nini? Hii furaha ya Bwana ikiwa ndani yako siku zote ndio itakaosemaje, itakaokusaidia hivi kwamba umshukuru Mungu. Nasemaje? Mstari wa 6 anasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Uweze kuomba, hasa kuomba kwa ajili ya kuhakikisha kusudi la Mungu linakuwa thabiti huko ndani yako na hautoki nje ya kusudi la Mungu. Kama hauna mazingira mazuri au na mazingira mazuri lakini una maswali mengi, halafu hii furaha ya Mungu haiko, ghafla unakosa moyo wa shukrani, unataka mpaka uone kitu kipo ndo uweze kufurahi na kushukuru. Lakini furaha hii ni furaha ambayo Mungu anaiweka mioyoni mwetu, kwa hii ni ishara kwamba bado tuko ndani ya kusudi la Mungu, na ile furaha haiwi furaha ya kwetu, ni furaha ya Mungu mwenye kusudi aliloweka ndani yetu, anatufurahia. Na ile furaha ni ishara ya uwepo wake na msaada wake kwetu kwa ajili ya maisha yetu, na kwamba mawazo yake ya amani yako mioyoni mwetu. Na ndio maana msijisumbue kwa neno lote, bali katika kila jambo utafute vipaumbele vile ambavyo vinakufikisha kukamilisha kusudi la Mungu, iwe kimaombi, iwe unatafakari, iwe unafanyaje, ndani yako nia yako inakuwa ndani ya Kristo Yesu, unahifadhiwa na amani ya Mungu ipitayo akili zote inakutuliza, usiwe na mahangaiko, usiwe na fadhaa. My God, oh Jesus, oh rabosata rabakasira, Jesus, oh rabosata, Jesus. Na maana Biblia pia inatuhimiza juu ya kwamba Kristo alisema hivi, amani anayotupa sisi si kama ulimwengu utoavyo, kwa sababu ulimwengu na amani yake, lakini hiyo amani Haitudirect, haituongozi, haitupi kufanya maamuzi yanayotufanya tuliishi kusudi la Mungu, bali yanafanya tuenende kwa jinsi ya ulimwengu huu, kwa jinsi ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana pia ukisoma kile kitabu cha Luka 9 mstari wa 24 na wa 23, Biblia inasema hivi, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate, kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu, au unaweza kusema kwa ajili ya kusudi la Mungu, ndiye atakaye isalimisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Oh Jesus. Lakini hiyo pia tunaweza tukaitazama pia katika Yohana Mtakatifu 12, Yohana Mtakatifu mstari wa 25 na 26 anasema hivi, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, na yeye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha. Kwa nini aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu? Maanake ambaye nafsi yake haifanyi kutafakari na kutizama mambo kwa jinsi ya ulimwengu huu, bali anategemea furaha ya Mungu na amani ya Mungu ambayo anaipata akiona hana utulivu, anapata muda wa kujiombea ili amani ya Mungu ndio iamue ndani yake juu ya kumchagua Mungu na kusudi lake na si kuchagua ulimwengu huu. Ndio maana anasemaje sasa? Anasema kwamba ataisalimisha hata uzima milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kwa unaweza ukaelewa jambo hili kwamba heshima ya Mungu itakuwa kwako. Na heshima ya Mungu ni ipi? Ni anakutunza, anakutunza, anakutunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini ukitizama katika Yohana, ile sura ya mwisho ya Yohana utasema hivi, Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Nifuate mimi. Kwa nini? Mungu kwa kusudi si la watu wengi, kusudi kwa sababu kusudi la Mungu kwa kila mmoja ni binafsi. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukajiuliza, mbona mwingine anaishi maisha haya, mbona mwingine anaishi maisha haya? No, ukisoma hii sura unaweza ukanielewa hapa, kwa sababu ya muda naenda haraka. Utagundua aliuliza juu ya ule mwanafunzi aliyekuwa anapendwa sana na Yesu, juu ya kwamba yeye imekuwaje, maana aliona yeye anapewa majukumu ya kusimama kwamba ni kusudi la Mungu, akawa anamuuliza Yesu, akamjibu no, si swala la huyu, bali ni swala ya wewe, natakaje wewe kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usihangaike sana kuona mwingine anaishi aina fulani ya maisha, no. Zingatia wewe kila ambacho Mungu anakusemesha, kama bado unacho na kama bado unamfuata Mungu ndani ya kusudi alilokupa. Haleluya, haleluya. Oh my God. Oh, riba shanda rabakasira. Oh, kwa sababu hii amani ya Mungu inakuhakikishia mema yatokayo kwa Mungu. Lakini amani ya Mungu ni ishara ya ustawi wako kiroho na kimwili. Lakini pia amani ya Mungu inakuhakikishia ushindi kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa nini? Yule uliyemjua bado yuko pamoja. Ndio maana ukisoma Ayubu 22:21 inasema hivi, inasema kwamba mjue sana Mungu. Ukimjua yupi? Yule uliyemwita akaitikia, akakuonyesha mambo makubwa magumu uliyokuwa huyajui, akakujua, akakujuza. Kaa ndani yake, ndipo mema yatakavyokujia. Mema yako baada ya kutii, baada ya kumfuata, kutii anachokuelekeza ambacho ndo mpango, ndo kusudi la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya! Ndio maana kitabu cha Wakolosai pia kinatuhimiza, Wakolosai 1:10-13, Wakolosai 1:10-13, Biblia inasemaje? Inasema hivi: mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Na Biblia inasema hivi, katika ulimwengu tunao dhiki, lakini yeye ameshinda ulimwengu. Kwa hiyo kitu gani? Lazima tujivike katika uweza wake na katika nguvu zake, kwa sababu Roho Mtakatifu amebeba uweza, anaachilia uweza utokao kwa Mungu na msaada utokao kwa Mungu na kuhakikisha kwamba tunafikia uzima, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa uzima. Anahakikisha uzima wetu, anahakikisha ushindi wetu katika mazingira yote. Ndio maana nasema hivi, hatuachi yatima, anamtuma Roho Mtakatifu ili ndani yetu atuhakikishie juu ya uwepo wa Mungu, na ikiwa tumemwacha Mungu atuhakikishie ndani yetu. Kwa hiyo furaha na amani ni ishara ya uwepo wa Mungu ndani yetu, lakini huzuni na kufungika ni ishara ya kwamba usiendelee mbele. Mtafute Mungu, kuna kitu hakijakaa sawa. Ndio maana Biblia inasema hivi, huzuni ya Mungu hufanya toba ileta wokovu, lakini huzuni ya jinsi ya dunia hii hufanya mauti. Mungu akubariki, endelea kumpenda Mungu, endelea kujizidi.